Name is Michele Menegon. I'm African Program Director of PAMS Foundation, and we are just back from a canoeing trip on Ruvuma River with guests from Europe. And I believe it has been a special event because it's one of the very first time that an adventure tourism experience has been done in Tanzania, which is a different type of tourism, a different approach. And I believe Tanzania has great potentialities under this point of view. And this trip is actually the proof that much more can be done from a touristic point of view, not only game drive in the famous national parks of Tanzania, but also another way to enjoy the wildlife, the wilderness, the local communities, geographic features, and the river Ruvuma, for instance. So I would say that in future, a different approaches of tourism can be developed in Tanzania, which can also involve areas that now are still outside of the main touristic circuits.
Yale maeneo ambayo ni asili kwa wenzetu, maeneo hayo yamekwisha, na mtalii huyu ametueleza wakati tunazungumza hapa, na amesisitiza kwamba Watanzania wanapaswa kutunza sana maeneo yao ili siku za mbele maeneo hayo yaweze kutumika vizuri, na kwa sababu wazungu na watu wengi wageni itabidi waje, kwa sababu wao hawana tena maeneo ambayo ni ya kiasili kama ya kwetu. Kwa hiyo tunasema kwamba mto Ruvuma ni eneo virgin na Tunduru na maeneo mengi ambayo ni virgin, ambayo tunaweza tukasema kwamba ni maeneo ambayo hayajaingiliwa wala kuvamiwa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuyatumia kuboresha utalii Tanzania.